Ushindi mwenyekiti.
Tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu.
Zungumza kuhusu
Mpanzu ameonekana katika eneo lake, kwa hiyo hamna haja ya kuongeza maneno.
Mpanzu yupo lakini mwenyekiti.
Huwezi ukaona kinywa alafu ukauliza mdomo uko wapi.
Mwenyekiti Mpanzu yupo.
Mwenyekiti, safari inaonekana sio maneno bali ni utendaji tu.
Hilo ndio jambo kubwa, vitendo vinazungumza zaidi ya maneno.
Mashabiki wamefurahi baada ya matokeo ya leo ambayo yamemalizika, lakini pia wamefurahi kuona performance bora.
Tumefurahi. Mwenyekiti, tumefurahi.
Kwenu nini kama viongozi mnawaahidi nini mashabiki kuelekea katika mechi zinazofuata?
Niko na mwenyekiti wangu, nimevaa jezi ya Simba.
Tutaendelea kufanya vizuri, tutaendelea kujipanga kuhakikisha tunajenga timu. Wachezaji wengi zaidi wataendelea kuja na tunawatumia wachezaji tulionao, hatuna shaka.
Niko na mwenyekiti wa Simba
Mwenyekiti, tueleze namna ambavyo mchezo huu uliteka hisia za watu wengi, ikizingatiwa kwamba ilikuwa suluhu lakini ilibidi ipatikane ushindi peke yake. Namna ambavyo mchezo huu ulikuwa ukiendelea, ulikuwa una hali gani mwenyekiti?
Siwezi kuelezea hali iliyokwisha pita, tunaelezea hali iliyokuwepo sasa.
Hapo ndio napokubaliki mwenyekiti.
Tumeshinda, tumewafunga na tutamfunga yoyote mwingine.
Wote anayekuja.
Goli la nani ambalo limekukosha zaidi mwenyekiti?
Ha?
Goli la nani ambalo limekukosha zaidi?
Magoli yote mazuri, magoli yote yamefungwa na wachezaji wa Simba. Siwezi kusema goli zuri goli baya, kuna mahala pa kuzungumzia goli zuri. Asante.
Ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu unaizungumziaje? Kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, wana Simba unaizungumziaje?
Ngoja kidogo. Mnasema
Ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, Simba mmeonekana kuitumia vizuri. Inawapa faraja kiasi gani na performance ya wachezaji leo?
Simba ni timu kubwa, nimeshasema. Simba ni timu kubwa, inacheza na timu kubwa zingine na inashindana katika mazingira magumu na kufanikiwa. Na ndio hilo jambo kubwa. Washabiki wa Simba hawawezi kuwa na moyo kama wa njiwa. Hao waliokuja leo ndio washabiki wa kweli wa Simba.
Baada ya Elie Mpanzu, Simba imetinga tayari makundi. Baada ya Elie Mpanzu, tutegemee nyota gani mwingine kuja ndani ya klabu ya Simba?
Sio nyota tu, hata mwezi itakuja.
Kwa kumalizia,
Na mwanamichezo huyu
hiki ambacho mmekifanya hapa kwamba mmewaadhibu kwa kuwafunga
Kabisa. Na tuliwaambia mkija nyumbani tutawafunga.
Asante. Mnaelekea makundi sasa, moto wa Simba unakwenda kuwa ule ule na vyuma vitaongezeka mwenyekiti.
Kama huu ulikuwa moto wa kumbi, sasa utakuja na makuju.
Na mwanamichezo huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiwa anaendelea katika gari lake mara baada ya kupata ushindi wa bao 3-1, akiwa anapata picha. Huyu ni mwenyekiti wa klabu Mangungu, anapata picha hapo na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapo wakiwa wanamshangilia Mangungu, Mangungu, Mangungu.
Jamani, tumemaliza. Moja moja. Oza, mwendo kuteleza sasa hivi. Nyinyi ndio wenye mioyo safi. Mmekuja kupigania timu yenu. Wapenzi wa Simba ambayo ni wapenzi wa kweli lazima wawe na timu kwa wakati wote na hali zote. Hawa waliokuja leo wameonyesha namna gani ambavyo mwanachama na mpenzi wa Simba anatakiwa awe. Sio unakuwa mara pressure juu mara pressure chini. Simba timu kubwa, tunaweza tukafungwa na Wamanga.
Haiwezekani.
Sisi tumecheza na timu ya kweli. Sio watumishi wa kwenye watumishi wa benki.
Mwenyekiti, kuna watu wamecheza na watumishi kwani?
Ah? Mimi sijui, nimesikia watu wanasema kwamba watumishi wa benki wamecheza nao jana.
Wanaosema kwamba hili ni kombe dogo, wewe unawajibu nini na hiki ambacho kimetokea?
Huyo ana mawazo madogo pia.
Ana mawazo madogo.
Kwa hiyo watu wenye mawazo madogo na waacha kama walivyo.
Washukuru wana Simba leo hii ambao wamejitokeza hapa.
Nimewashukuru na naendelea kuwashukuru hawa waliokuja leo, wameonyesha imani kubwa kwetu sisi viongozi, lakini si kwa viongozi peke yake, kwa timu yao. Hilo ndio jambo kubwa. Tunawashukuru sana na tunawapongeza.
Asante sana, asante sana.
Tunawategemea kwamba kwenye mechi zinazofuata watakuja.
Mwenyekiti, tumemshuhudia Elie Mpanzu hapa.
Sasa asante sana.
Kuna lolote kuhusiana na Simba na Elie Mpanzu mwenyekiti? Mashabiki
Unaweza ukaona kinywa alafu ukauliza mdomo uko wapi?
Ila
Yaani wewe kwa kuwa naheshimu wanawake, lakini ningekwambia jambo baya sana. Kwa sababu mtu yuko ndani ya nyumba yake alafu unauliza kwenye nyumba hii mume nani? Ah, haiwezi. Wewe
Mwenyekiti, tuambie kuelekea dabi ya Mziziba dabi.
tutakwenda kucheza. Sisi tunacheza na timu yoyote popote. Sisi hatuchezi kimipango. Tumejiandaa na tutacheza popote pale.
Pale Zanzibar.
Hata wakisema twende tukacheze nao nyumbani kwao tutaenda.
Sawa sawa.
Chamazi Complex.
Popote pale.
Tutakwenda, hamna shida. Na washabiki hao unaoona hapa watakuwepo pale.
Sawa sawa.
Full house.
Ni mwendo wa kuteleza. Sasa hivi ni mwendo wa kuteleza. Asanteni sana. Ni mwendo wa kuteleza.